Mada akaenda. Kuna mambo ambayo alisema ati kwa sababu wanadamu walivunja Sabato Mungu akatoa. Mungu haendi na matamanio ya wanadamu. 10:65 kitabu cha Qur'ani.
10:65.
Qur'ani.
Suratul Yunus.
Suratu Yunus. Ndio hiyo 10:65.
Inasema hivi 65.
Ndio. Ehe.
Inasema 64 nzuri mwalimu wangu.
Ndio. Ndio.
Wao wana mema katika maisha ya dunia na katika akhera.
Ndio. Ehe.
Hakuna mabadiliko
Sikiza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna mabadiliko.
katika maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mungu akisema Sabato ihifadhiwe, hata wanadamu wakivunja Sabato inabaki pale pale.
Hapo hapo.
Sawa eh?
Naam.
Kwa hivyo kama Allah anabadilika, labda mtuambie leo, lakini kama alisema ikumbuke siku ya Sabato itakase, mwalimu wangu, hakuna mabadiliko.
Naam. Kabisa.
Sawa mwalimu wangu?
Ndio.
Sasa mwalimu, 2:27 kitabu cha Marko.
Naam. 2:27 Marko.
Ndio.
2:27 the book of Mark.
Marko.
Inasema hivi, wataelewa tu mwalimu wangu.
Ndio. Naam.
Inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Ndio. Akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Maliza.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Nani? Yesu. Wa nani? Ukurasa 344, hiyo Qurani nyingine.
Hiyo original.
Ndio.
Haya.
Tuangalie. Soma hii ibara ya kwanza.
344.
44. Ndio. Kwa hivyo tumeshapata Bwana wa Sabato.
Ndio hii hapa.
Sawa eh?
Naam.
Na Bwana wa Jumapili. Soma.
Inasema sehemu ya kwanza Jumapili kufanya Sabato ni pagani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Kubadilishwa kwa Sabato ya Kiyahudi iliyoamrishwa katika amri 10 toka Jumamosi kuitia katika Jumapili pia ni jambo la kipagani.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Amri ya Sabato iliyoshikwa tangu miaka na miaka iligeuzwa kwa amri ya makasisi na mapadri.
Ndio. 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 Aha. Subiri. Kwa hivyo tumepata makasisi walianzisha Jumapili. Yesu ni Bwana wa Sabato. Sasa Waislamu mkuja hapa mtuambie Bwana wa Ijumaa ni nani?
Naam. Kisha.
Sawa eh?
Naam.
Akuja tu atuambie Bwana, maana mabwana wawili tushajua. Na azingatie mwalimu alitangulia kutoa 13:8 Zakaria kwamba wote wanaenda motoni, wale watakatwa wawili.
Azingatie hiyo.
Haya, aje anayekuja.
Haya.
Haya.
Haya, wamebakishiwa sekunde 30 na mwalimu wa Kristo na Mkristo ambaye ameuliza swali.
Hawajabakiwa, wanachukua dakika zao 5.
Sasa ni kuuliza swali,
Hakuna nani ameongea?
hata wamehifadhiwa sekunde 30 tu. Naona Sasaka anakuja tu. Ai, leo uko msafi bwana. Ah, kongole sana. Ai.
Ala. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa naweza kuanza eh? Kwanza nashukuru mapasta hapa wamepigishwa kelele kweli na vijana wangu wadogo wadogo, alafu mimi nikakaa kule kando, bado wachoki SASAKA SASAKA, yaani hiyo sabato vile kunitaja hamuna amani. Swali ambaye kijana mdogo ameuliza, ambaye bado hajamea ndevu, anauliza hivi: nani Bwana wa Ijumaa? Sababu Bwana wa Sabato ni Yesu, lakini amemsingizia kwa sababu Yesu mwenyewe anasemaje? Wacha nimwache pasta niende kwa Yesu. Kweli wewe Yesu ndio Bwana wa Sabato? Yohana 5:16. Sikia hiyo.
Kitabu ni cha Yohana 5 mstari wa 16.
Now 16. Twende.
Anasema ni mwana wa Adamu, na jana alisahau tu.
Akatuambia ni Mungu. Hao ndio amechanganyikiwa na maisha.
Ajabu sana.
Twende.
Inasema kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Bwana Yesu
Now, kwa sababu hiyo Wayahudi walimuudhi Bwana Yesu kwa sababu
kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato,
kumbe Yesu alifanya kazi siku ya na siku ya Sabato ni haramu kufanya nini?
ya Sabato kufanya kazi.
Twende.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi.
Yesu akawaambia, ehe, na mimi Yesu. Basi kwa hivyo na maana Yesu alifunja Sabato, hakuna alifanya kazi na ilikuwa ni haramu kufanya kazi siku ya Sabato. Kijana aliyopita kwanza, nikasikia maswali mengi, lakini maandiko yote imetolewa hapa, inazungumzia waliopatiwa Sabato. Qur'ani na Biblia ni wana wa Israeli. Hapa ni Wakamba, huyu ni Mluya, huyu ni Mkisii. Sasa wewe na Sabato ni wapi na wapi?
Sheria ilikuwa ni kwa wana wa Israeli, kabila 12. Mkamba hayuko, Mkisii hayuko, Mluya hayuko. Wewe unaingilia wapi? Alafu sheria kupatia wana wa Israeli kuna sababu. Mwalimu wangu 25:2 kitabu cha Walawi.
Ndiyo, kitabu ni cha Walawi.
Kwa nini wana wa Israeli wapatiwe sabato? Kwa nini wapewe? Twende.
Kitabu ni cha Walawi 25:2.
Inasemaje?
Hii hapa inasema, nena na wana wa Israeli waambie,
Now ndiyo Musa, zungumza na wana wa Israeli waambie,
hapo mtakapoingia katika nchi niwapayo,
nikiwapeleka nchi ambayo mimi Mungu nimewapatia.
ndipo hiyo nchi itashika Sabato.
Swali yangu nauliza, wale wametolewa Misri baada ya kupelekwa kule Kanaani wakaambiwa hapo mtashika sabato. Swali yangu, wewe Mkamba umetolewa wapi ili ushike sabato?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sio mimi, ni Biblia. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, nikishawapeleka kule hiyo nchi ndiyo mtashika sabato. Wana wa Israeli walikuwa ni watumwa Misri miaka 40, walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, ilikuwa hakuna kupumzika. Lakini baada ya kukombolewa kutoka kwa Misri, wakaambiwa hapa mtapumzika. Kule walikuwa pumziki. Sasa wewe umetolewa wapi ili ushike sabato? Ulikuwa mtumwa wapi?
Wengine walienda Singapore, lakini hao walikuwa wanafaa kwenda Kanaani.
Umeona? Hatari. Kwa hivyo hawa akatoa maandiko mengi sana ambayo ametoa hapa, lakini maandiko yako wazi kwamba, hebu mwalimu wangu, hebu nisomee kwanza Kutoka 35 haraka haraka 3.
Ndio. Aya, kitabu ni cha Kutoka 35:3.
3.
Ninayo hii hapa inasema,
Nini?
kitabu ni cha Kutoka, hamtawasha moto katika nyumba zenu, hamtawasha moto katika nyumba zenu
Now Mungu asemaje? Hamtawasha moto katika nyumba zenu.
kwa siku ya Sabato,
Kwa hivyo kesho Wakristo hawafai kuwakisha nini?
kuwakisha moto.
Ndio mbea mokamo na kwa mwaki.
We akufe na njaa.
Ule mwikanyete. Ule mwikanyete pastor. Mshindwe katika jina langu. Quran sura 62 yake ni ya 9. Wewe mwalimu.
Aya 62:9 inasema
Bwana wa saba, sasa anauliza Bwana wa Ijumaa ni nani? Ni Allah ambaye ametupatia amri. Msikie Mungu atuambiaje? Twende.
Bismillahirrahmanirrahim,
Msikie Mungu anasemaje sasa? Ndio.
enyi mlioamini,
Si wale walioasi wana wa Israeli, enyi mlioamini.
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Huyu bwana akasema siku ya Ijumaa ni siku ya kwenda sokoni. Mungu asema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Sala
Hiyo ilikuwa uone.
sala.
Qur'ani usome bila udhu, lazima utawadhe. Sio unatembea na biashara alafu kusoma Qur'ani hapa.
Allahu Akbar.
Twende mwalimu wangu.
Anasema Qur'ani original.
Twende.
Inasema nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Nendeni upesi kumtaja Mungu.
na acheni biashara.
Unaambiwa, anasema siku ya kwenda kufanya biashara, acheni biashara, time ya kuswali ikifika, twende.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Ikiwa mnajua basi fanyeni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana. Huyo ni Mwalimu Sasaka ametuambia siku ya Ijumaa si ya ibada.